Naam, mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Leo nimekukaribisha hapa, tupo kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana hasa na masuala ambayo yanaendelea hivi sasa, tukizingatiwa ni kwamba tupo kwenye kipindi cha campaign tukielekea dakika za mwishoni mwishoni, tarehe 28 kwa ajili ya kuweza kupiga kura na kumpata kiongozi ambaye tunadhani kwamba anaweza akashika hatamu ya kuendelea kuliongoza taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko na mwanasheria, lakini huyu ni anatoka kwenye taasisi ya vijana inahusiana na masuala ya vijana, lakini pia ni taasisi ya uzalendo na vijana Tanzania, ni TAUVITA, ambaye tuko naye kuzungumza naye, anaitwa Bwana Felix. Habari yako ese?
Salama ndugu mtangazaji, nzima kabisa.
Mzima? Mambo yanakwendaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kabisa. Asante kwa mwaliko.
Okay, wewe bila shaka ni mwanasheria.
Naam,
Hebu tupe tathmini yako katika uga wa kisheria sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania, maendeleo yake yakoje?
maendeleo kwa kweli tume kwenda mbele na tuna kila sababu ya kujivunia katika sekta ya sheria, katika sekta za maendeleo, sekta za uchumi. Tuna kila sababu ya kujiona na kutembea kifua mbele katika nchi yetu ya Tanzania kwa sababu tunalo la kuliongelea. Tukisema tuiongelee kwa ujumla, labda tuseme tu kwamba kazi zimefanyika ambazo zinaonyesha kwa kweli taifa linasonga mbele na tunajivunia kwa hilo.
Okay.
Naam.
Bila shaka mtazamaji anatamani kukufahamu vizuri kabisa. Unaitwa Felix nani na kwa nini hiyo taasisi wewe upo?
Ninaitwa Felix Joachim Mwasongwe, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Uzalendo na Vijana Tanzania. Hii ni taasisi ambayo inajishughulisha sana na kuhamasisha Watanzania kujikita na kujihusisha kwenye shughuli na mambo yote ya kizalendo kwa ajili ya mustakabali mzima na ustawi wa taifa letu Tanzania, kwa sababu nyenzo kuu la uhai ni pale ambapo watu wapo wenye moyo wa taifa, na moyo wa taifa siku zote ni uzalendo, na tumekuwa tukihamasisha sana jambo hilo, lakini tumewalenga pia vijana ambao ndio taifa lililopo na ambalo litakuwepo baadaye. Hivyo basi kwa kuwalenga hao na tukiwa na dhana ya kuhamasisha na kuhubiri uzalendo nchini kwetu, tunaamini ya kwamba taifa linalokuja ni taifa lenye watu wenye moyo wa taifa.
Mara nyingi kumekuwa kukisikika uzalendo, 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 uzalendo. Matamshi kama hayo yamekuwepo sana mara nyingi, na pengine kuna mtu hajui maana ya uzalendo ni nini na kwa nini awe mzalendo. Pengine wewe mwanasheria na ambaye umejikita kwenye masuala hayo, unaweza ukapata nafasi ipi ya kuweza kumweleza kwamba uzalendo ni nini na kwa nini mtu awe mzalendo?
Asante. Kwanza, neno uzalendo ni neno pana ambalo kwa ufahamu na uelewa wa mtu anaweza kalifafanua kwa namna tofauti, lakini maana ile inafananiana sana na ni dhana moja. Kwanza uzalendo, mimi naweza nikasema ni moyo wa mtu kuhusu taifa lake, kwamba bila yeye hamna taifa. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunapotafsiri uzalendo tunamaanisha kuwa tayari kulilinda, kulipigania na kulitetea taifa, na pia si hivyo tu, na kuhakikisha kwamba mambo mema ya kufaa, ya kuigwa, ya kujivunia yaliyopo katika taifa letu tunajivunia kwayo na tunajikita kwayo, na hiyo ndiyo dhana ambayo ndiyo tunayopigania siku zote, na huo ndio msimamo wa taasisi yetu kwamba watu wajikite katika mambo hayo.
Okay.
Na pengine unaweza ukamuonesha mtu kitu fulani kwamba mtu akifanya hiki inamuonesha kwamba kweli hiki ni kitendo cha kizalendo. Ni kipi?
Asante sana. Kwanza kwa sasa tupo katika wakati ambao taifa, macho yetu yote yanaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu kutangazwa na tume na kuhamasisha kama tume ilivyokuwa ikiendelea na inavyoendelea ni jambo lingine, lakini uamuzi wa mtu kujitokeza kwenda kutimiza wajibu wake uliobainishwa kikatiba na katika sheria zingine, huo ndio uzalendo. Kwa hiyo tafsiri ya ujumla, unaposimama kidede kutimiza wajibu wako kisheria, na huo wajibu unapotimiza bila kulazimishwa, yani kwa hiari na msukumo wa ndani, huo ndio uzalendo. Manake unafanya kwa sababu unajua unatakiwa kufanya kwa ajili ya taifa lako. Na sasa tuna uchaguzi mkuu, kampeni tumezisikiliza, watu wamejinadi, na kinachofuata sasa ni kumchagua. Sasa unapoamua wewe mwenyewe, unapoguswa na kujituma mwenyewe kwamba ile siku nawajibika kufanya hiki, hilo ndilo tukio la kizalendo. Kwa hiyo kushiriki katika uchaguzi, sio kushiriki tu, maana unaweza ukashiriki kwa kusikiliza kampeni, unaweza ukashiriki kwa kutizama au kufuatilia midahalo, lakini kwenda kushiriki kwa njia ya kumchagua rais, bunge na diwani unayempenda wewe kama ulivyomsikiliza, hilo ndio tukio la kizalendo. Na kwa leo labda ndilo lingekuwa jambo la msingi sana, kwa sababu ndiko macho ya taifa yanakoelekea sasa, na wazalendo wa kweli wanaenda kuonekana hiyo siku.
Okay, katika chaguzi mbalimbali ambazo pengine zimepita, kumekuwa na, unakuta kuna idadi kubwa ya watu ambao wamejiandikisha kwa ajili ya kwenda kupiga kura na tayari wakati huo huo ana kifaa cha kupigia kura, lakini tukija kupata matokeo na tathmini tunakuja kukuta kwamba kati ya wale waliojiandikisha kadhaa wamekwenda kujiandikisha, wamekwenda kupiga kura, lakini kadhaa hawajapiga kura. Maana yake inaonesha kuna waliopiga kura na ambao hawakupiga kura. Tatizo kubwa hapa huwa linakuwa ni lipi?
Ndugu mtangazaji, tatizo kubwa sana kwa jamii yetu ni watu kutokuwa na hamasa binafsi na pengine kutokuwa na uzalendo wa vitendo. Mara nyingi tumekuwa tukijiita wazalendo, mimi Mtanzania, lakini gharama ya Utanzania unawaachia watu wengine. Na hii imekuwa ikidhihirika katika chaguzi zilizopita kama ulivyosema. Uchaguzi uliopita walijiandikisha watu milioni 23, zaidi ya hiyo milioni 23 mwaka 2015. Lakini idadi ya watu waliopiga kura ilikuwa chini ya hicho kiwango cha watu waliojiandikisha. Na tunamshukuru Mungu sasa pia watu wamejiandikisha, na ukiangalia ni zaidi ya milioni 29.
Yep.
Na hiyo sasa ndiyo kipimo ambacho watu wakijitokeza kwa wingi kufikia hiyo idadi, ndio kipimo kwamba hili taifa lina watu wazalendo, watu ambao wako tayari. Sasa nikirejea kwenye swali lako, kwa nini na vitu gani vinatokea, ni watu kujitengenezea na kujiamulia kwenye zile fikra zao. Watu wamekuwa na fikra tofauti tofauti, na hizo fikra ndizo zinawafanya wasihamasike kutoa gharama ya Utanzania wao. Maana kuitwa Mtanzania kuna gharama zake ambayo ndio kutimiza wajibu. Nimekuwa nikisikia nikiona baadhi ya Watanzania anasema hiyo siku nimejiandikisha ndio na shahada ya kupigia kura, kadi yangu, lakini kwa jinsi ninavyoona mtu fulani atapita tu, mtu fulani huyu lazima apite. Kwa hiyo mimi hiyo siku sioni sababu ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo unakuta huyo mtu siku hiyo haendi kwa sababu ameamini kwa namna alivyotathmini yeye, alivyosikiliza zile kampeni, anaona kabisa kwamba mtu fulani atapita. Na Kwa imani yake ile anabaki nyumbani. Kwa hiyo watu wanapungua wapiga kura. Yupo mwingine anasema kwamba hiyo siku mimi siwezi nikaenda kukaa foleni kwenye kituo cha kupigia kura kuanzia asubuhi hadi jioni, au nitachoka. Sasa huyo pia ukimwangalia, kwa sababu ya hataki kukaa foleni, hataki, anabaki nyumbani, anaona kwamba bora baki nyumbani. Sasa yupo pia mtu mwingine ambaye anaona hiyo siku kwa namna anavyoona yeye, lazima kutakuwa na vurugu, lazima jinsi nilivyoona, lazima kutakuwa na vurugu, anabaki nyumbani. Hizo ndizo sababu kuu ambazo zinasababisha kuporomoka kwa idadi ya walioenda kupiga kura kutoka idadi halisi ya waliojiandikisha na wanaoenda kupiga kura. Kwa hiyo mimi labda kwa kuendeleza zaidi katika swali, ningeomba Watanzania wenzangu wa tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu 2020 ndio tarehe ya kuonyesha gharama ya Utanzania wetu. Tunaposema tunajivunia kwa Watanzania, si kufanya mambo binafsi ama kufanya yale ambayo yanaona hayo yanakulipa we binafsi moja kwa moja. Hapana. Ni pamoja na kushiriki katika mambo haya ambayo wewe moja kwa moja hauoni kama hayakupi faida kwa wakati huo. Utaona kama nateseka kukaa kwenye foleni. Utaona kama labda napoteza muda, au utaona kama ni namna jinsi unavyoelewa, lakini huo ndio Utanzania na hiyo ndio gharama yenyewe ya kulipa. Mimi naomba kwenye zile fikra potofu, ndugu zangu, tubebe dhana ya suluhisho, maana unapofikiria na naamini Mungu ametupa pia utashi, lakini pia ametupa ile sauti ya usaidizi. Linapokuja swala fulani la hofu, kuna sauti nyingine inakwambia kwamba lipo suluhisho. Kwa hiyo suluhisho lipo. Wewe ambaye unasema kwamba utateseka kwenye foleni, suluhisho ni kuwahi. Tarehe 28 tume imetoa muda na matangazo yataendelea kutoka. Muda gani wa kufika? Fika mapema. Wewe unaogopa kukaa foleni kwa muda mrefu, fika mapema, mchague rais. Na wewe pia ambaye unaona kwamba yule atapita, atapita, hilo sio suluhisho. Suluhisho ni wewe mwenyewe kuamka kwenda kupiga kura. Na wewe mwingine pia ambaye unaona kabisa kwamba yamkini hauoni faida, jione kwamba, yani jiamulie na uamue kwamba faida ipo kwa wewe na watoto wako baadaye na kwa taifa na ndugu zako.
Sawa sawa. Labda mwanasheria, tujaribu kudadavua kidogo, hasa kumuonesha mtazamaji. Umesema kwamba ni muhimu mtu aende kupiga kura, na ambalo hata mimi pengine naweza kwa maelezo yako naweza nikaona kwamba kuna umuhimu wa kwenda kupiga kura. Hebu tuambie kuna faida gani hasa ya mtu kwenda kupiga kura tofauti na ile dhana ya pamoja ya utaifa, pamoja ya Utanzania, lakini pia pamoja ya uzalendo. Faida moja moja ni zipi hizo ambazo pengine huyu mtu ambaye alikuwa anapaswa kwenda kupiga kura asipokwenda kufanya ataikosa pengine?
Kwanza, asante ndugu mtangazaji. Jambo la kwanza ambalo ni faida kubwa, unakuwa umetimiza haki yako kikatiba na kisheria, kwa sababu unayo haki ya kupiga kura. Kwa hiyo sasa unapokosa hiyo nafasi, manake umekosa kitu cha muhimu sana, umekosa haki. Kwa hiyo unapopigania haki ni pamoja na kwenda kutimiza wajibu, kwa sababu haki inaendana na wajibu. Kwa wajibu wako ni kupiga, lakini ile ni haki yako kikatiba kupiga kura. Jambo lingine pia ile ujasiri wa kisaikolojia binafsi kwamba mimi ndiye niliyempigia huyu. Kwa hiyo hata kiongozi atakapokuja, unaona kabisa ulimchagua, unaona fahari kabisa kwamba okay, nilimchagua huyu. Hizo ni faida za kisaikolojia, lakini pia faida yako wewe binafsi, kwa sababu pamoja na kwamba wewe unaweza ukapata faida binafsi inayokugusa moja kwa moja, lakini kwa kumchagua yule mtu moja kwa moja kwa mambo ambayo umeamini atakapokuja kuyatekeleza, anatekeleza kwa kugusa jamii, na wewe ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo unapokuja kutekelezewa yale mambo, una enjoy, unafurahia kitu ambacho umeshiriki kukijenga, umeshiriki kukileta. Kwa hiyo naamini hapo unakuwa unatembea kifua mbele.
Okay. Kuna mwingine anaweza akaja na dhana hii kwamba mwanzo umejaribu kuizungumzia kidogo kwamba foleni inaweza ikawa ni kubwa, mimi nitashindwa kwenda kupiga kura, na vile vile pengine utaratibu wa kwenda kusimama kwa muda mrefu unaweza pengine ukamsababishia madhara kwenye mwili wake na akaamua kutokwenda kupiga kura.
Naam.
Lakini tukiangalia pia mwingine anaweza akaja na dhana ya kazi kwamba pengine mimi nitakuwa kazini, mimi nitakuwa kanisani. Mwaka huu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja ni tume ambayo imeamua kupanga hiyo kwamba imeamua kupanga kuwa ni siku ya weekdays ambayo ni ya kwenda kazini, lakini imekuwa ni likizo siku hiyo, watu hawatakwenda, ni mapumziko siku hiyo, watu hawatakwenda kazini. Kwa utaratibu ambao umefanywa na tume wa kuweka hiyo siku kuwa ni siku ya weekdays na ambayo ikafanywa kuwa ni siku ya mapumziko kwenda kupiga kura, unadhani kwamba inaweza ikatengeneza hamsha ya watu kwenda kupiga kura?
Kwanza ni ishukuru tume kwa kulitizama na kuliangalia kwa undani swala hilo. Wengi tumelipokea kwa furaha kwa sababu pengine inaweza kawa suluhisho sana, na mimi ninaamini ya kwamba hiyo ni suluhisho ya zile kura ambazo zilikuwa zinapotea huko nyuma, kwa sababu watu wako bize kwenye ibada. Wachungaji walikuwa wanashiriki ibada, wanaongoza, kwa wanachelewa kwenye zoezi la kupiga kura. Naamini hiyo inaweza kawa suluhisho. Siku hiyo kutangazwa kuwa ni siku ya mapumziko kwa taifa, manake watu hawataenda kazini, na shughuli kubwa itakayokuwepo siku hiyo kwa Watanzania ni kujitokeza kwenye vituo vya kupiga kura, na hiyo itamgusa tu mtu mwenyewe yule mwenye moyo wa taifa atakapoona kabisa amepewa uhuru na amepewa mapumziko, hatakuwa na sababu ya kukaa nyumbani. Mi naamini hiyo itakuwa ni siku njema ambayo watu watajitokeza kwa wingi. Niombe tu Watanzania, kwa sababu tumepewa hiyo nafasi tuitumie, na ni nafasi adimu ambazo zinatokea kwa miaka 5 mara moja, na vema ukatumia hata ukikaa kwenye foleni masaa mawili, lisali moja, kwa namna yoyote utakavyowahi kwenye kituo cha kupiga kura, naamini itakufanya utimize jambo la msingi sana, na hakika utakuwa umelipia gharama ya kuwa Mtanzania. Gharama ya kuwa Mtanzania ni jambo hilo la tarehe 28 ambalo wote Watanzania tunatamani kufika hiyo siku na tutimize haki yetu ya kidemokrasia.
Usalama wa mpiga kura unakuwaje? We ni mwanasheria na pengine unafahamu masuala haya. Mpiga kura anatakiwa kulindwa namna gani na usalama wake hasa siku ya kupiga kura?
Kwanza nashukuru kwa sababu nchi yetu ipo vizuri sana katika mambo ya ulinzi na usalama, na hasa usalama wa raia. Tumekuwa tukiona katika mchakato mzima toka tuanze hizi kampeni, tumeona jeshi la polisi likiwa limejipanga vizuri, na tumekuwa tukiona zile kasoro za chaguzi za nyuma zikipunguzwa sana. Wewe umekuwa shahidi, IGP amekuwa akitembea kanda kwa kanda, kutana na wadau, kueleza, kujadiliana, kukwamua changamoto ambazo pengine zipo, namna gani ambavyo wadau wa uchaguzi na zikiwepo hizo taasisi za ulinzi na usalama, namna gani tunavyoweza kushirikiana kuhakikisha raia anabaki salama siku hiyo. Kwa usalama naamini kabisa utakuwa ni wa hali ya juu, na tumekuwa tukihakikishiwa na IGP, tumekuwa tunaendelea kupokea zile taarifa mbalimbali na mipango ya tume, namna walivyojipanga, naamini tutaendelea pia kupokea. Kwa hiyo mimi naomba niwatoe hofu wa Tanzania, kwa sababu tunaamini taasisi zetu ambazo zimepewa hiyo jukumu, usalama utakuwepo mkubwa, na kwa sababu raia siku hiyo watakusanyika pamoja. Hivyo jeshi la polisi limejiandaa ya kutosha kuhakikisha hawana bugudha yoyote, na amani na usalama utakuwa kiwango cha juu sana, kwa sababu ndilo jukumu lao kubwa.
Sheria inamtaka nini mpiga kura?
Sheria ina
Sheria inayomgaidi mpiga kura inamtaka nini baada ya kupiga kura ama wakati wa kwenda kupiga kura?
kwa utaratibu ni kwamba mpiga kura, na elimu ya kiraia imeendelea kutolewa na ambayo ni miongozo na hizo sheria, inamtaka mpiga kura kwanza ajitokeze siku hiyo kupiga kura, afike mapema, akipiga kura aondoke eneo la kupiga kura. Kwa nini aondoke? Ni kwa sababu eneo lile linatakiwa libaki salama. Kwa hiyo hapatakiwi kuonekana ile mikusanyiko mingine ambayo haitatafsiriwa vizuri, bali watu wanapopiga kura wanaondoka, wanabaki wale tu watu ambao hawajapiga kura. Hivyo ni rahisi kuendeleza ulinzi kwa sababu watu watakuwa kwenye foleni na hakutakuwa na kelele wala ni maana aliyepiga kura amemaliza shughuli yake. Kwa kinachofuata hapo ni story, kelele. Hivyo basi sheria inawataka akimaliza aondoke, aende nyumbani akapumzika, asubiri matokeo.
Okay, kuna idadi ya mita ngapi vile ambazo mtu anatakiwa kukaa baada ya kuwa amepiga kura?
Ndugu mtangazaji, mimi niseme tu kwa tafsiri ya mita, tafsiri ya nini, ieleweke tu kwamba watu wakipiga kura warudi nyumbani, wasubiri matokeo. Amekuwa rais nani, amekuwa mbunge nani. Usianze kuhangaika kutafuta mita, kuhesabu mita, kwa sababu ya hiyo siku ni siku ambayo kwa kweli itakuwa nzuri, lakini pia walinzi wetu wa amani na mali zetu raia watakuwepo. Kwa hiyo tuwaachie wawe huru. Ukianza kupiga hatua ama kupima muda ambao au kupima labda urefu wa mita ambao naamini inaweza katupotezea muda tukajikuta tunapishana na watu waliopewa jukumu hiyo.
Umbali, yeah.
Kwa hiyo vyema tu
Kwamba ni vema ukimaliza kupiga kura basi nenda kapumzike nyumbani, ukae usubiri matokeo na mambo yatakayotokea.
uende nyumbani, kapumzike nyumbani, usubiri matokeo. Na kwa sababu ni siku ya mapumziko, basi ni vyema ukaandaa kila kitu.
Unaenda kupumzika na familia yako.
Yeah.
Ya, ni vizuri pia wakati huo ukakaa na familia yako nyumbani kwa ajili ya kuweka mambo sawa ili matokeo yanapotoka basi tujue namna gani nchi tunaanza nayo na shughuli mbalimbali tunaanza kuzifanya.
Na
Kuna lolote ambalo pengine unaweza ukaongezea?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi jambo kubwa sana ni ombe wa Tanzania wenzangu. Hiyo siku ni siku njema sana ambayo Mungu ndiye aliyetupa ili tuitumie. Na hizi sheria na kanuni zipo tu, lakini vyote hivyo ni Mungu pekee amekuwa amuru mamlaka ziratibu kwa niaba ya kwake. Kwa hiyo kujitokeza hiyo siku ni kumheshimu Mungu na pia ni kuhakikisha kwamba unatimiza jambo la kiimani pia, kwa sababu imani zetu zote zinasema tutii mamlaka, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo mamlaka ambayo kwa sasa inatuelekeza kwa habari ya kujitokeza. Ninaomba Watanzania tujitokeze kwa wingi, watu wa dini, watu wa madhehebu mbalimbali, watu wa rangi na kabila, watu wa shughuli zetu zote zile zinazohusiana na mambo yetu ya kijamii tukazisimamishe, ili letu likawe mmoja wa Tanzania, kumchagua rais tunayemtaka kulingana na namna ulivyofanya utafiti wewe na kuamini moyoni kwamba huyu ndio rais, lakini mbunge unayemtaka na diwani unayemtaka. Kikubwa sana, kuna wengine pengine walikuwa wakiwaza kwamba nitapoteza haki ya kupiga kura kwa sababu tu hana kile kitambulisho cha kupiga kura. Jambo zuri ni kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeeleza vizuri utaratibu pia mwingine ambao unasambaa. Naamini ndugu mtangazaji pia umeujua juu ya vile vitambulisho vingine. Kwa hiyo mtu unaweza ukatumia passport ukapiga kura na kitambulisho cha uraia kwa namna ambavyo taarifa zimekuwa elimu imeendelea kutolewa na wadau waliopewa hilo jukumu. Lakini pia tukawe watulivu, tukawe watu wenye amani, wasikivu, watu ambao tumekusudia kwa kweli kwamba Uchaguzi wetu unakuwa wa kidemokrasia. Tusibishane tunapopewa maelekezo wala jambo lolote, lakini zaidi sana tume yetu ya uchaguzi ndiyo tume itakayotuvusha hapa. Kwa hiyo tuieshimu. Kuna wengine wanakuwa wakisema kwa namna yoyote, hebu naomba hiyo ni mitazamo tu, lakini tuamini kwamba Mungu amewapa mamlaka hiyo, hivyo wao ndio wenye kutuvusha kwa wakati huu, na tuwezidi kuwaombea, tuzidi kuwashauri, tuzidi kuwatia moyo, kwa sababu nao ni raia, ni viongozi na ni binadamu ambao wanaweza kaisi. Kwa kuwasema vibaya, kuwasuta, havitatusaidia chochote kwa wakati huu. Lazima tujue ni tume iliyo uhuru kikatiba, ni tume ambayo inawajibika kikatiba, ni tume ambayo imewekwa kikatiba. Kwa hiyo uhuru ule hautuhitaji sisi kuufafanua. Sisi tufanye yale yote ambayo Mungu ametupa kibali tarehe 28 na tuiamini, tusiisemee vibaya. Asante sana.
Mimi nikushukuru sana na tutapata nafasi wakati mwingine tena wa kuweza kuzungumzia masuala haya ili tumfanye Mtanzania apate kufahamu haki yake ya msingi ya kikatiba, lakini pia hata kama tu si kikatiba, nafsi yake yenyewe inaridhika vipi hasa kwenda kupiga kura kwa kumpigia yule kiongozi ambaye anahisi anamfaa na anampenda kulingana kwa kampeni ambazo amezipiga na ahadi zote zilizotolewa, na yeye anaamini vipi ili aweze kumpigia kura.
Amen. Na
Mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na
Felix.
Felix Mwasongwe ambaye tumezungumza mambo kadha wa kadha hapa kuhusiana na namna gani mpiga kura anaweza akapata haki yake ya msingi kwenda kupiga kura, na tunahamasisha pia siku ya kwenda kupiga kura, tafadhali sana nenda kapige kura, ili hali tu pia una haki yako ya msingi, una kifaa kinachokuruhusu kwenda kupiga kura. Usikae tu nyumbani ukasema atapita atapita. Ukisema hivyo maana yake usipokwenda wewe kupiga kura, kuna mwingine naye kasema atapita. Kwa hiyo naye anabaki nyumbani na matokeo yake unakosa haki yako ya msingi.
Wote mtalala nyumbani.
Baadaye anapita pengine yule ambaye wewe hukutarajia au hukutaka, unaanza kuumia moyoni kwamba da, mimi sikumtaka yule.
Ukutaka. Alafu tume imechakachua.
Alafu tume imechakachua ile.
Yeah.
Una matokeo yake kumbe umechakachua wewe mwenyewe kwa kutokutumia haki yako ya msingi ya kwenda kupiga kura.
Wewe mwenyewe, yes.
Kwa maana hiyo tutumie haki zetu za msingi kwenda kupiga kura, na ili tuweze kupata kiongozi hasa yule ambaye mimi na wewe tunamtaka. Nikutakie wakati mwema, tukutane wakati mwingine.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.